You high me like ecstasy. Let me love you properly.
Hallelujah. Got too much
Church people born for life.
Constitution of Kenya ya 2013.
Mhm.
Yes. So huyo mwalimu, unajua, let's go to all teachers.
Mhm.
No teacher is allowed to punish a child hata kama amefanya nini.
Kumbe mmefika katika show kubwa Papa Mocky Live. Ndiye mimi hapa nimetulia
Mm.
It is punishable, it is against the law, it's against the Constitution of Kenya.
kwa gari. Eh? Nimesema nakuja niwasalimie Papa Mocky Live.
Mhm.
Sasa wazazi wa huyo mwalimu baada ya mtoto kutibiwa, they will move to court, watachukua P3 and they move to court.
On Saturday tutakuwa na nitakuja host, I'll host hii jamaa anaitwa nani?
Na koti haitasema ati mtoto alikuwa
Hii jamaa wa Munyoro anaitwa Gilbert.
na simu.
Mhm.
Gilbert ni Malema.
Koti itaona makosa, kwa nini mwalimu kumchapa mtoto kiwango hicho.
Takuwa na Malema.
Mm.
Kwa hivyo walimu wote tafadhali.
Takuwa na Malema Saturday. Hiyo sauti iko sawa. Takuwa na Malema on Saturday. Lakini sijui ni wapi. Sijui mahali tutapiga show. Sijui nitapigia Eldoret, nitapigia Baringo ama Nairobi. But nitawaambia hiyo siku ikifika. Cheruiyot mwenyewe Alex Cheruiyot kutoka Ravine, asante sana. Papa Mocky ndio huyu hapa. Tuko live, anasema Alex Cheruiyot, tuko live. Kasitet Kurgat watching. Najua kuna mtu aliandika, niliangalia mtu alisema wacha tupatie Ruto two term. Kwa sababu hata hii kiti ikienda itakuwa ni hasara, kwa sababu kuna wachache wenye walikuwa wanaponea. So wacha tu support President Ruto for two terms. Yes. Alafu MPs kama hukufanya kazi unatembeza kiatu. MPs, women rep, kama hukufanya kazi tembeza kiatu. The only person we can spare is President Ruto. Because hata ukiangalia Ruto ameandika, tuko na viongozi wa jamaa wameandikwa kazi kwa hii serikali. Ukiangalia kama jamaa mwenye ako nini? What do you call? Anaitwa hii jamaa KPLC ni wetu wa Baringo. NSSF wetu wa Baringo. Ukiangalia watu ya Baringo, watu wameandikwa karibu watu sita ya maana sana. PS Tonui Baringo, mpaka tukaletewa Nixon tukaambiwa ni Baringo katika Papa Mocky Live. Eh? So Ruto amejaribu, ni hawa tu kupush vitu hivi. Watching live bila chenga kutoka Junction Loboi, Shadrack Robs. Huko Eldama Ravine tutatembeza Sirma mapema na asubuhi. Mark Yatich. Mere Koche, asanteni. Joseph Tirogo. Tumesema Paule, wacha nikuje ni support. So all the blames ya Baringo tunaangushia MP sana sana. MPs ambayo wanaenda kukua wanakwaya badala ya kushughulikia watu yao. Kiborek amejaribu, ameenda kwa sycophant na akaleta results. Hawa wetu ni sycophant lakini hakuna results. So inamaanisha hawana akili, watembeze kiatu. Ule jamaa anaitwa, so nilikuwa naangalia what? Nilikuwa naangalia kuna jamaa amejitokeza na Baringo South, Paonde ameenda nyumbani. Hiyo hata tusiongelee tena. Jose, entrance ya Jose Jose. Entrance ya Jose Jose kwa race ya MP imeangusha Kamuren chini tayari, because Kamuren angetegemea kura ya Mochongoi, lakini sasa imeenda Jose Jose ananyaka kwanza Mochongoi full. The guy is mulad. Na unajua watu walikuwa wamechoka, kama Mochongoi alikuwa anatafuta mtu yao, sasa wamepata mtu yao rasmi. Jose Jose. Papa Mocky, mbona unaiona hivyo? Pokea salamu kutoka mama mtarajiwa CPA Wendy Chebaibai. Kunywa chai hapo Sirikwa.
Hey. Wacha nikwambie Chebi. Huyo mama wanakimbia kimbia hawa mama mabibi ya Kaplelacha hawa wenye waliacha mabwana na kurudia saizi ati kwa sababu wanataka kiti wanarudia kiti. Shauri yao. Hatutawapatia kura. Hawa tabia yao tunajua. Tunapatia Silva aende apate bwana yake aende. Yasmin Cheri kama tutapatia Silvia hiyo mtoto aende. Hiyo kitu naona neti ilikuwa imepotea. So hey, Yasmin Cheri karibu sana Leparion. Naona huko Mombasa ni rafiki yangu. Asante sana, wewe enjoy maisha. Alafu tune from Mochongoi ga katika Papa Mocky Live. Naona mnasema hapo Mochongoi mnasema Jose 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 ameamua mpaka akajenga nyumba. Kajenga nyumba. Kimani alijengea mama yake, yeye akajengea mama yake, lakini alijumulisha yote. Bwana Sika Muren ni jirani hapo mtaa, tetea location bwana. Mimi nimesema hawa viongozi wote wenye wako kwa kiti, kama huku fanya kwanza Baringo South hakuna kitu. Ile kitu anafanya na kuja launch Uwezo Fund ambaye ingeachia hata mama county, lakini kwa sababu mama county hapatikani akaamua ku launch ndio ajenge naye jina. Following from Nyahururu, Shelmith Lesai, asante sana. Following Mtetezi from Koriama. Na wewe Sylvester, wacha kuweka picha mbili, unaweka ya Ponte na Lemlem. Those are outgoing leaders. Moja is a failure in county government, county assembly, and the other one is a failure in Nairobi, National Assembly, Nairobi Parliament. So those two leaders are outgoing leaders. You cannot compare outgoing leaders. Huo ile kitu unastahili kuuliza, huyu mwingine anaenda wapi na huyu mwingine anaenda wapi? Huyu mwingine anaenda Sandai na huyu mwingine anaenda Nairobi. Katika Papa Mocky Live. Ukiangalia we need fresh blood in leadership. Like for example in Baringo South, hatutaki hao watu wametupa mbao. Mariga Primary Alumni, asante sana kwa kufuatilia Papa Mocky. Tuan Kipto, asante sana. Baringo needs to go. Ronald Morogo, Baringo needs to go to the default setting, a fresh start. Asante sana all the way from Kewangoi, Eldama Ravine, asante sana. Musa Sirma naona anakuja launch last mile juice. Last mile. Watu wanataka waletewe industries. Waletewe vitu ya maana. Hiyo hata mastima vitu ya zamani hiyo hiyo. Sisi wengine tuliona stima 1980s. Ambia sisi hapa stima. Hiyo ndio ujinga hiyo. Ati nimeleta last mile. Hiyo ni pesa ya World Bank inafanya kazi ya last mile katika show kubwa. Musa Kipruto DJ Mose, asante sana DJ Mose from CBD. Asante sana Mose. Papa Mocky live hapa. Teacher Kosgei Katuet, asante sana mti yangu. Tulitafutia kura na hii jamaa Teacher Kosgei. Tulitafutia mama kura sana, lakini sasa ako nje pia kama mimi. Tulirushwa wote nje. Tumesema mimi nimeangalia hii election kwanza ya Baringo South. Ile ya Mungu. Watu wawili ile wanaenda nyumbani mapema. Hii jamaa anaitwa Mose Jose Jose ameletea Kamuren shida ile hajaonekana. Jo, najua Kamuren bado angejaribu kucompete, angekuwa na muscles kwa sababu kutegemea kura ya Mochongoi. Mochongoi ward. But sasa amekuwa first casualty ya kuondoka kwa kiti kwa sababu ya Jose Jose. Jose Jose anakuja analeta new fresh energy in Mochongoi. And you know, uliona juzi alihost watu zaidi ya 3,000 kwa wakilaunch nyumba. Na ukiangalia vijana wengi sasa hivi, ukiangalia page ya Mochongoi ward utaona wanaimba Jose Jose huko Mochongoi. Sisi watu hapa chini hatujamjua sana, hatumjui hata. Papa aleta support Jose Jose, tutalipwa na dollars. Angalieni. Angalieni, tayari nimewambia. Ni kubaya kwa Kamuren. Kamuren ameenda nyumbani. Hata akijua hasifanye development tena. Hawachana naye. Hiyo pesa yote achukue kwa sababu hii serikali ni ya kuibiwa. Uliona mimi kuna kitu inanuma mpaka kwa bone marrow. Imeingia mpaka all body organ, but nangojea firimbi tu. Hiyo ni Chematia anangojewa jameni. Chematia hakuna mahali yako na support. Deno Olenati all the way from Philip, ni nchi gani? Philippine, not Philippine. Finland.
Asante sana mtu yangu Deno Olenati all the way from Finland anafuatilia Papa Moki live. Kaka Msela Mark from Ravine wanasema Musa Sirma anaenda tano ingine. Ama macha, naona ujinga ya masimu ndio hii simu. Simu, acha niweke kitu nasema don't disturb. I forgot to sasa kuweka hiyo. Katika Papa Moki live doa tunakufollow Papa Eddie Edgar, asante sana. Zindi kabisa. Asante sana. For sure Jose Jose will see Mochongoi ward. Huyo jamaa ni tsunami. Sitema kwa mula na mdomo. Nasikia jamaa ako na wisdom sana. Jamaa anaongea is just a cool guy, ana maneno na vitu tongolo anaye. So mimi ile kitu najua tayari Kamuren ameenda nyumbani. Hatujui ni nani anaingia. Lakini ameenda nyumbani. Lakini naona huyo jamaa akishika juu Mochongoi. Marigat hapo Marigat town tunagawanyanga kura kama kawaida, kila mtu na panga yake. Kila mtu ako na zake. Sasa ushindi ni Ngopang. Ushindi inatokea Ngopang hapo Ilchamus ward na Mukutani ward. Ngaje Mukutani ward Kamuren anaweza kuwa na upper hand kwa sababu ya ile mavitu amefanya fanya huko kidogo katika business huko itamsaidia, lakini kura ya huko ni 13. Katika Papa Moki Live niko nimetulia tulia kwa machine, niko kwa machine nimekaa tu. Yeye tunamjua ni msanii huko LD. Ndio nataka nikutane, mimi niko LD. Wewe kwanza Chelelo uko wapi? Mimi niko hapa LD hapa. Niko hapa Munyaka. Hii Arab Comment Junior anasema hii jamani ya Marigat, na alikuwa ameniambia kuhusu Jose Jose. Amesema Jose Jose ndio kiboroki wetu. Tsunami. Lakini nimeona Ponde atakuwa anasema nilikuwa kwa ile nyumba, yani parliament, alikuwa atasema nilikuwa naona ile sasa ile anakaa na ile wajamaa wanakunywa chai. Live from Finland. Babae maishani data loading hapo kwa MCA Moki pita nayo. Quartis Junior Pius. Hebu niambie pale Ponde atapata kura kwa sababu nikiangalia Jose Jose anawasha huko juu. Marigat itagawanywa gawanywa. Aki nakwambia Ponde ameenda nyumbani. Musa anasema Papa Edu KE live from Mochongoi katika Papa Moki Jose all the way. Niliwaambia Mochongoi mambo ya Ponde imeisha. Hey. Sasa mimi nataka tu nitafute mbuzi ya celebration kwa sababu Ponde anatoka. Ile watu niliingisha sasa wanatoka. Ile walienda na kuringa. Ile kitu najua huyo Jose atakulwa, let him bring the money. No, that's not the issue. The issue atakata kura ya Ponde. That's what I can tell you. Atakata kura ya Ponde Mochongoi ile ijaonekana. You know, Mochongoi ilikuwa backbone ya, lakini Mungu anapenda Christine Rono. Christine Rono ako na kismat. Nimeona tu akichukua kiti. Hivyo tu kwa sababu Lemlem hapa juu anajionekana hiyo jamaa Masau ani hapa juu area hapa juu hakuna mtu anatambue. Mochongoi hapo Kipingor kuje mpaka Sokta Kipingor unyoroshe mpaka Bekibon Tulongoi Tebei, hiyo area watapatia Christine Rono. Ponde ako tu na pengine Lower Mochongoi ambaye ni Loboi ga yenye wanasemanga Yesamis Murian Gobokot nipo. Where else will Ponde get the votes? Na asidanganye na hiyo jamaa ya Ngopa mwenye wako naye hapo ati hiyo wajamaa wanakula. Mimi najua hiyo jamaa. Nimeangalia wenye wanajifanya wana support Ponde, hawajai support Ponde. Walikuwanga kando. Genuine supporters. Mambo papa. Salimia watu wa location wote following from Nairobi. Mary Muigai. Asante sana Mary Muigai, Apostle Mary Muigai. Ama ni pastor ama ni nini? Asante sana mtoto wetu. Erastus Kiplagat, asante sana kufuatilia Papa Moki Live. Viongozi wetu wanaenda nyumbani wengi. Hebu andika kama you are very serious. Give me the reason why Ponde atabaki, Musa Sirma atabaki kwa kiti.
Eri hata nani tuliona Simba ni moja alijaribu hata akatafutia watu yake mambuzi, alinunulia watu yake ile restocking, akanunulia wajamaa yake mbuzi, eh? Na alikuwa na furaha wakati alileta hata hiyo nini hiyo West Sub County, Baringo North, Baringo West. Aldas Bonde ataonyesha Jose, wacha tu hata ile dust. Listen my friend and listen very careful. Uliza tu Moki, mbona wewe uko opposition kwa Baringo South, utaki Bonde, Chematia na Lemlem? Ni wewe ulituletea hawa watu, ndio? Of course niliwaletea, lakini sasa kwa sababu wafanyi kazi, mimi si miti na watu wajue hiyo, mimi si miti. Lemlem anasabaki MCA, hiyo hatuwezi toa, lakini kwenda kwa kiti ya juu hapana, hawezi. Hiyo hawezi. Si ati mimi niko na chuki na Lemlem, hapana. Nikwambie tu ukweli, hiyo kiti hawezi toboa. Kama ameshindwa na ya hii ingine, wameshindwa kunyorosha county. Umeona Homa Bay Stadium iko Baringo hakuna, walikula pesa hao watu, hawaongelelei. Uliona venye Sharon nominated MCA aliexpose the rot in assembly and public service, county hiyo public service board. Uliona venye Sharon nominated MCA alilete. So when we say hiyo zingine nyinyi mpendange ukweli, ati mbona mimi niko opposition following Elvis Nakure, Home is real, fagia fagia. The only person tutabakisha hapo kwa sababu ya huruma na kwa sababu ameandika andika wa jamaa yetu kazi ni president. Hatutawacha hiyo, hatutaachilia president. Mimi sitaachilia president, nimekaa nimefikiria, hatutaachilia president. Lakini ya MP wewe unaona wenye wanakaa naye following from Yatoi Lekeme, asante sana. Fei, asante sana. Blocks Lemlem atakuwa MP ya wapi? Pengine ya kwake. Hata hatujui kwake ni wapi. Following from Kabarnet Kapcheperet, asante sana. Hii msichana anaitwa na MC Mariga Duarte utapea nani? Hiyo hatujui, ni Mungu mbele. Roy Kendi. Roy Kendi live from Eldoret City. Live from Eldoret City. Roy Kendi, asante sana mti yangu. So nilikuwa nataka nijibu hii ya MCA lakini wacha niwache. Mimi siko opposition. Najua hata nasema opposition. Niulize wewe. For instance, niliombea Chematia kura. I used my resources. In fact, nilimtoa kwa cell kutumia payslip yangu. Dakika ya mwisho mtu anakuja ambie yeye, unajua Moki atakuharibia. Baada tumewin, tumetafuta kura, tumewin. Huyo mtu mwenye akuombee kura anakuja kuambia mwingine, unajua Moki anatuharibia kura sana. Imagine, na hakukuwa tukiomba kura. Anaitwa Lomeluk. But hesabu ya Lomeluk ilikuwa ni kutoa king ile ma king post. Unajua kila hata kwa nyumba yako iko king post yenye inashikilia nyumba kabisa. So mwenye Lemeluka aliona mimi nikikaa na Chematia haizi kula. So aka make sure amenipiga vita. And you know yeye ndo ana control pesa. Yeye ndo anaandika, yeye alipatiwa nafasi ya kuandika hao wafanyikazi ya ofisi ya Chematia kazi. So hao wote wanaongea na mama. So if you will not poison my name kwa mama upate mshahara. So my name was ilikuwa sacrifice ikawekwa hapo mbele. So kila mtu ndo apate mshahara ananyonga mimi, wakina mama Chela wananyonga mimi, Fayola like Baringo ananyonga mimi, sijui hawa jamaa wengine kina Moges wakaninyonga mimi, nikapigwa vita, nikaona hii kitu, kwani kwa ile umri mimi nimefika, si lazima nikae hapo. Nikatoka nikawachia sasa. So the reason why mimi napiga nikatoka kwa mama county na nasema aende, na by the way unaona hata hajafanya kazi. So huyo mtu anasema mimi na support, mimi napiga watu vita, hiyo ni yake, ni demokrasia katika katiba ya Kenya, katika Papa Moki Life. Naona Luka Kitala anasema Marigat ishaenda na Jono. Asante sana, hata mimi nitasupport Jono kama sitakuwa kwa debe, lakini nikiwa kwa debe nitajisupport, lakini kama sitakuwa, heri Jono mara 200 kuliko ile Mtu ingine hapo Sabor. Kwenda kabisa. Yeah, we will not support that guy. So unaona hata wamefuta kazi na ile bibi ya Cheptumo. Bibi ya Cheptumo amefuta kazi wote. Kwa sababu kelele, fierere. Hey. Inachomeka. Winslet anasema inachomeka. Live from Kampi. Kambi, asante sana Christine Kandie Lebelet. Anafati. Christine Lebelet, Mungu anajibu maombi yetu. Ponde anazidi kuzama. Ponde atabaki, wenye atapatia kura tu ni ile watu wanafanya contracts, wale wachache. Kina wenye hata ukiomba bursary wanasema hako mrengo gani? Yani hata watoto yatima wanaanza kusema baba yake hako mrengo gani? Bure kabisa. Watching live from Kabarnet. Hao tunaachia Ponde waende naye mrengo yao wa kusema mrengo gani, mrengo gani? Ponde Mashakani anastahili kuitwa tena mrengo, mbunge wa mrengo. Mariga by the anastahili, he fits to be called mbunge wa mrengo. Marigat ward ishaenda na Jono. Let's not talk about that for now. Tuko hapa kwa MP size. Hiyo I hope unajibu. Kuna mtu alikuwa anauliza hapo, a lady alikuwa anauliza ya MCA. Oh, ni Chiri. So Chiri ndio huyo jamaa amekuliwa, huyu jamaa ako Ireland. Anaitwa Luka Ptala. Asante sana Luka Ptala kwa kufuatilia all the way from Ireland. Justus Ogutu watching live from Justus Ogutu. Fagia wote. Anasema fagia yote round. Naina Maina Wanjoki ndio huyu Maina Wanjoki ananiambia Lemenyu, Lemenyu mwenyewe. Lemenyu, asante sana kwa kufuatilia papa all the way from New Jersey, America. Hii show papa ni kubwa bwana. Anapendwa, ngapendwa papa, ngapendwa. Nafuatwa. Watu wa Ravine mpo. Watching live from Polytechnic Marigat. Maina Wanjoki bado uko na ndoto. Hapo cactus ilimea yote. Jamatia is petty. Makofi kwa Dr. Carol made her cry endlessly. She's very petty. In fact, very, very. She's very petty. Ako na akili ingine mbovu sana. Hata sijui niseme aje. Nilikosea. Baadaye aliniomba msamaha ndio mimi nikamsupport. Mimi nilikuwa simtaki. Nilimsupport tu kwa sababu aliniomba msamaha, akaniambia, oh, na tena wanasema unaona hii kitu ya kusema Yesamis Muria. Kama hii Bishop Koskei jana niliona akisema ati tusitoke kwa serikali kwa sababu yeye mwenyewe yeye ndo anakula huko. Ameempower disability gani? People living with disability. Ameempower nani? Anataka alete jina. Amesukuma nani? Kwa sababu si hatuoni. Yeye kazi yake ni kuja hapa na ma Bible verse, kuja kutuosha na ma Bible verse. Kuja kutuosha. Na amekula mpaka karibu apasuke. Hata tuko serikali. Yeye ndo ako serikali, not us. Na mambo ya Senate umeona aje? Ulisikia Tobole jana anasema yeye ni mtu wa Baringo West. Hiyo ni sawa. Baringo West is still Baringo. And kila mtu ako na mahali alitoka origin. Unajua mimi ndio I brought cactus, that cactus. Haki ya Mungu ulilete. Lakini imesaidia kwa mambo ya irrigation, ya erosion. Imesaidia sana. Koriche Chepsata anasema naona round hii Baringo South tumbe ni mama tu, mama anachukua. Getting you clear from Basil, Kajiado County. Ni nani? Generali Kanguon Junior, asante sana. Nyamatia anaenda asubuhi na mapema, sijui ataslate wapi tena. Hata sijui pale atawitwit hiyo sika yake wapi. Na jana hiyo ndio vitu anapenda. Na kama ni mrembo kwa hiyo timu ya Chematia uweze kaa hapo utafukuzwa. Ukikuwa tu mrembo unajua kuoga na uko na akili out. Uweze kaa hapo. Hataki mtu mrefu. Watching live from Kituro, Kenya. Salimia walimu kwa staff room. Mimi niko ofisi nje, nimetulia hapo ofisi nje. Ya, nimekaa kwa ofisi nje. Wagari Kiljongi Gladwell anapatiwa gavana. Hiyo mama ako sawa. Gladwell nataka mimi kama ingekuwa ni mimi saa hii, hii wanaume imetuaibisha sana. Hakuna hata stadium. Hakuna nini. Hakuna. Yaani hakuna kitu ya maana. Hakuna kitu William Ruto anasakuja launch.
Lakini atakuja launch hiyo hospitali MTRH 2027. Sasa ile anataka kura, sasa ile tunaelekea mwisho mwisho. Watakuwa wamemaliza hiyo building, akuja launch hiyo na kusema ni viongozi wetu ndio hawakusukuma vitu haraka haraka. Lakini 2027 na kuelekea mbele watalete maendeleo. Barabara ya Mochongoi atakuja maliza. Na venye watu ya Baringo wanapenda jamaa bure. Haki ya Mungu. Mimi sijui nilipatiwa akili gani. Mimi siko na huruma hiyo ya kusema timu yetu. Lakini sawa, tuache nipatie yetu kabisa. Tutapatia Tungo kiti ya MP, ya governor. Wale Tungo ni governor. It's so decided. Katika Papa Mocky Live. Kelunyo Amos is watching. Katika Papa Mocky Live. Mimi niko na furaha jamani kwa kufuatilia Papa Mocky Live. I hope sauti iko clear. Ninaongea na upole sana. Eldama Ravine mupo? Naona Ngetunya alisema ninarudi tena. Mimi ningekuwa hawa jamaa ya Ravine wangepatia ile mama ile Kikuyu. Unajua saa zingine ni mzuri kupatia mtu ambaye si yenu ama wako wachache. Like venye Ruto alipatia jamaa ABC, hao ni minority. Hao ni minority. So hao minority haiwezi kuwa na interest kubwa sana. So ile kitu ile watu ya huko wangefanya Ravine, wangepatia mama Kikuyu, hata sijui anaitwa nani ya? Sijui something Abdalla, kwa sababu amelelewa huko kwenyu, anajua shida zenyu na yako na viti yake. Ni kama chief, kama chief, kuna chief hapo hii area Salawa ama ni Lelmen, assistant chief. Huyo mama ni Mjaluo, lakini ukiangalia wengi wanampelekeanga shida zao kwa sababu wanakuwa very genuine na ako real, anatatua taabu yao sababu ajuani na mtu, ana ukoo huko, yeye anatoka Nyanza, akaolewa huko, sasa anatatua shida huko kama kiongozi. Watching live from Eldama Ravine. Tungo for governor. Mimi niliambia watu Tungo atatesa. Tungo. Watu kweli nimejua kutangulia kwa basi sio kulewa. Naonea Kebutu huruma, anakimbia anakimbia, ako na watu wanafuata kwa sababu ako na madollars. Hawa ni watu ya kugawanyia watu wengine makura. Kama Jose Jose kutoka Mochongoi amekuja na vitu na ako ni cool cool guy, anaongea pole pole. So ile kura Kamuren alikuwa anategemea Mochongoi. Haki Mochongoi, Kamuren na nyumbani. The first casualty ya hasira ya watu. Na utaona Kamuren ana base. Atataka kuja kutumia hata pesa. Najua watu wamechoka naye. Watu wanakula pesa ukiondoka. Kula pesa ukienda piga kura yako na roho. Yes, anaitwa Halima. Asante sana. SK comment following. Asante. Malik Abdalla katika papa. Na Malik Abdalla mumepigia Bushu simu. Niliona Bushu analia huko TikTok sana. Analia ni kama anataka kujinyonga. Mliongea na yeye. Wanasemanga if the rich also cry. The rich also cry. Bushu anaishi maisha ya ukweli, opulence life. Wanaishi, ukiangalia nyumba anaishi wapi wapi, lakini shida ni moja. Ndani ya nyumba ni kama wamekata kitunguu kila mahali. No, I don't want to laugh, but inanichekesha. Pole ni pole Bushu. Bushu pole. Mama ni governor Tungo, asante sana. Nimejua Tungo anachukua Tungo atapeleka Iwase raba. And in fact, hawa wanaume tumepatia sai tatu. Wameenda round tatu na hakuna kitu Baringo. Tupatie Tungo, mtu alikuwa anajua kung'arisha hata huko. Na mtu asiniambia tena mama kwa Remo. Maana nilikuwa nimejiweka sticker ya uso ni Remo. Mwachana mimi jameni. Soroki Mike afande all the way from Laikipia Airbase. Huyu ni OCPD Laikipia. Asante sana kwa kufuatilia Papa Mocky Live. My friend Mocky. Hii ni my lineup. Honorable Charles Kamuren, mwananchi kwanza. Wendy cha bye bye. Ehe. Gavana, angalia umeanguka yote. MCA tu unaningojea.
Yenye nitapita, yenye utapita ni MCA kama ni mimi. Lakini hii ingine hii Wendy Chebaibai hii anaanguka. Hii ni non-starter. Eh? Wacha nikwambie. Wendy Chebaibai, umesema Charles Kamuren, hebu niambie pale atapata kura. Just tell me. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unapigwa vita hapo. Hapo Endau uko shida. Nimeangalia hapo, nilikuwa na kina wajamaa hapo Endau. Ponda yuko. Ni wewe peke yako, sijui na hata Tafa yuko. Ni wewe tu, Tafa ni 50-50. Ni wewe tu ndio uko genuine hapo kwa sababu unaendanga kanisa. Hapo kwa Tungo tuko pamoja, and if GM will consider coming back to, niko hapo. Angalieni. Watu wengi sana wanangojea GM. And I don't know nani ataongelesha hii watu waende wapate GM. GM akuje asimame hii kiti. Tunataka force tofauti. Hii mambo ya kudanganya tu tuko serikali na tupate kitu. No, tutapatia Ruto juu, lakini hapa chini asitupange, wacha sisi tupange. Tutaweka watu tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti. Mambo ya kusema uniform, Nyanza walipatia UDA, angalia venye wameendelea, sisi tuko nje. Rais tunapatia yeye, lakini hapa katikati amera hizo kufinish huku malo. Hey, jambo papa, tumesema David Kipton ambaye alikuwa anataka simama kiti nani, Timothy Chelimo following from Malakal, South Sudan. Asante sana mtu yangu Timothy Chelimo, asante sana. Na wenye wanataka kunitumia ya airtime, naona watu wanasema lete namba, mniweke kwa 07 07 ngapi? 0713 291 738. Ya mune, kama unafurahia show, unajua unataka maneno matamu na wewe ni mkono gamu. Hata baba akunywe chai bwana. 0713 13 0713 291 738 291 738. Yeah, that's my M-Pesa number. Katika hapa hapa Mocky Live. David Kipton, Engineer David Kipton amesema Tungo tosha for governor. Asante sana. Asela Kibe following live from Sabina Joy, Nairobi. Receive greetings from Pombe Magufuli. Pombe Magufuli. Ha, ye jamaa alipotea sana. Na MCA Mariga Duada, okay. Yasmin Cheri Jono anaweza enda nayo. Asante sana. Gideon Longelekio watching live from inaitwa Barsemoi, Kenya. Yes, asante sana Longelekio mwenyewe. Huyu ndiye alikuwa die hard ya Lemlem, lakini ametoka kavu miaka 10. Miaka 10. Mere Igumia, asante sana. Rasterio Bet, asante sana. Kendi Edena, katika show kubwa Eastern Central Africa. Yes. Papa Mocky live show kubwa Eastern Central Africa. Nimesema acha nikuje niwasalimie, lakini tumeongea mingi sana. Eh? Hii show ni tamu kweli, watu wanafuata. Hey. Katika show kubwa Papa Mocky live. So mambo ni mingi. Mambo ni mingi, masaa ndo machache. Baringo County, County of disappointment. Hakuna development kuanzia kwa governor, kuna kitu. Stadium tawe. Sewerage system balaa. Ukifika Kabarnet sewerage system, fika, hebu fanya hivi, tembea saa, especially wakati ya mvua. Anza kutembea saa 5, toka tu nje, anza tembea tembea. Bot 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 bot. Mere. Jana nimependa hapo kwa rangi tofauti. Haya ni ukweli. Meanwhile, ambia watu ya Baringo Women Rep ni Honorable Sylvia Toto, Elias Toto. Asante sana. Yeah, hii ni kitu tunataka tunafuruta naye watoto wakuje kabisa. Hii kitu inanga nguvu sana. Wacha tu aingie Toto akuwe empowered. Apatiwe kiti. Hawa mama wenye wako na pesa yao wako wana kiburi. Ukipatia woman rep wanaenda ringa sana, nakaa kama chema tiati. Ateme mate hivi. Wakipata kiti tutaona moto. Ili tutaenda apate bwana yake ajiende yake, afufuke, afufue watu wengine.
Wewe umeshiba, uko na mali, nataka tu kwenda. You know some people wanafikirianga leadership ni pesa, kukuwa na pesa mingi. And let me tell you, wakati kwa tunaambia Chematia kura, Chematia hakukuwa na pesa. Hakukuwa na pesa. I'm telling you. Alikuja tu ni Mungu tu, anakimbia ile tu alikuwa anajuana na watu, na uzuri watu wanasemanga watu ni mali. Anaitwa, nimeona jamaa mmoja hapa, sijataja jina yake, anaitwa senator, anaitwa nani jamaa hii? DV, anataka senate. Anataka senate jamaa. Pia huyu apembelezangi vitu, huwa anasema venye iko. Venye Ponde alisema tore ikuyeu. Tore ikuyeu. Ponde alisemanga atore kuyeu. The first casualty ya kwenda nyumbani. Bado tulikuwa na heka heka kwamba atakuwa na kura ya Mochongoi, atakuwa na kura ya Mukutani, akuja agawanye Chamus kidogo apate kura yake kidogo 200,000, Loboi apate yake, Mari atakuja agawanye gawanye, lakini sasa imeiva sasa. Hii jamaa anaitwa Jose Jose. Jameni, mwambieni Jose asante sana. Wenye wananisikiza mkiongea na Jose mwambieni Mungu ambariki. Amefanya kazi yetu imekuwa rahisi. Huyo toto tumpe hiyo kitu direct. Amon amesema Makilap hayuko mbali na Ponde. Eru huyo hata alipatia nyinyi mambuzi huko, alicompensate watu wenye waliumia huko. Ponde hajailetea watu yake hata mbuzi mbili. Kuna unaenda jenga madarasa yenye watu wa Hindi. Jabet Kandakor. Asante sana mti yangu. Anaitwa classmate yangu Edboy. Keitan Jabet Kandakor. Ukiwa na sherehe unaweza mpigia, unaweza contact Keitan Jave, ni mpishi hatari sana. Huwa anafanyanga hiyo outside catering. Kandagor Javet Keitan, head boy wa shule yangu. Alikuwa head boy lakini angepatiwa kuwe pastor katika Papa Mocky Live show kubwa Eastern Central Africa. Hussein Ngori ameingia, mtu ya Mocky Mockiz, young people must be hold and occupy all seats in Baringo from MCAs, MP, Senator, Governor. Hii uoga tuachie, tuache vijana wakuwe contractors. Umaskini haitamalizwa na hawa gogoshek. Asante sana. Huyo ndo nilikuwa natafuta, Steve David Kipruto, Black Excellence, all the way from Mochongoi. Huyu ndo anataka Senate pia. Najua Mochongoi ametoa hiyo area, Mochongoi ametoa huyu, iko Tobole, iko Chemitei, yani wanajituma, vijana wanajituma. Asante sana wakili Steve David Kipruto kwa kufuatilia Papa Mocky. Katika Papa Mocky Live tushughulikie kwanza Kamuren atuambie hii 179 million alifanya naye kazi gani this financial year. Hiyo kitu sasa sijui nitasemaje. Hiyo two term yake is enough. Time ya marehemu plus 5 years. Hakuna jokes. Three quarter of Baringo South hata haina stima. Anaitwa Jeff Jevinski. Asante sana. Huyu ni mdosi yangu sasa. Najua watu wanashanganga papa anaongea po po po. Ndio huyu mdosi yangu ananifuata kwa live. Anaitwa Jeff Jevinski. Hiyo ndio mdosi yangu sasa. Ashina papa anakaa na watu yake vizuri. Angalia mdosi ndio huyo. Alpheus Chemjori is watching Bashir Kenya from all the way from Lake Baringo. Huyu tena Al Bashir, ukienda Lake Baringo atakupatia nini, ukitaka kutembea kwa bahari akupatie guide mambo ya hiyo, pata hii jamaa ako na boti yake na atakufanyia bei rahisi. Ponte tena ama aje Chetapka Kimoi Nepo Kimorok ka hawa anaenda nyumbani yote. Ponte na huyo huyo wanaenda nyumbani. Tumepata mtu ya kutushikia kichwa Mochongoi, anaitwa Jose Jose, atashika kichwa hiyo jamaa. Sisi ingine hapa tunafunga mamuguu, hakuna mali anaenda. Hii game ati Corel Darama sa track. Hiyo sio, hiyo ni kazi yake, hiyo si track record. Hiyo si track record. Hiyo ni kazi yake, ameandikwa kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi ya kina Olo naitwa Fred Olos. Hiyo mambo ya kutoa cataract kwa macho, hiyo ni kazi yake. Amepata kwanza, hii ni funding. Wewe unaweza kataa pesa ya msaada? Dikis Dekos.
Ombea kura kwa njia nyingine. Mambo kusema ati ame track record, hiyo sio kazi yake. President ni William Samoei Ruto. Asante sana. Tuko hapo. President ni William Ruto. MP ni Charles Kamuren. Hii ni General Solita. Wengine sijui. Asante sana. This one is a ghost account. Inajaribungi sana. Inapambana sana. General CL huyu ni kama sengenge, hii ni kama barbed wire ya Kamuren. Uzuri tumepata Jose Mochongoi. Ana neutralize nyinyi hapo round. Ama tumpe KBB kuteleza bila kubreak. Sara Kabona anasema Mocky Mockiz na kutafuta ile ya ukweli. Katika Papa Mocky Live nimeongea kutosha, tuonane jioni. Tuonane majioni huko tukiongea vitu zingine. Thank you guys for following Papa Mocky Live. Na wale wajanifollow. And kindly niko na page yangu hapa ingine imekwanga dormant na ni moja na itu. Inajiita, andika tu Papa Mocky. Follow that page. Enda follow your page kindly. Ingine inatesa tesa. Mimi nasema Toto for women rep. Thank you. Hii watu yangu bwana. Pale mimi niko watu wengi naenda sana katika Papa Mocky Live. Wacha tuingisha watu wengine fresh, waenda waokoe watu wengine. Hata ukiangalia wenye waliandikwa kwa hii serikali ya wenye waliandikwa kwa viongozi, ni ile tu ilikuwa bahati mbaya. Marehemu Cheptumo alifariki na watu yake wakatoka kazi, lakini wengine unaona venye wanakaa vizuri. Ukipata mtu kama Lemeluk amenona, amenoa ile meno hapa chini. Unajua Lemeluk hakuanga na meno chini, alikuwa amenyonga, inaitwa Nyayo Gate. Hakuanga na meno. Siku hizi anavaa kofia, anavaa chain, ako na chain nyingine ya mkono, bangili ya mkono mzuri, ameweka mapete ya vitu mzuri mzuri, anavaa jacket, anavaa sijui vitu mingi. Yani ukiona Lemeluk ni kama atoki msituni, anaishi kama Jaluo. Sasa hii anaendesha gari mzuri, anaendesha Mazda CX-5. Wote wameandikwa kazi, wamefaulu. Sasa wengine watoke, wengine waingie. Wengine waingie hata waende wafufuke kama hao wengine. Ama ni aje jameni? Asanteni sana. Si nimesema yako Shilolite, nimesema wewe ni nimesema I'm not selective. I've just read your comment. Ndio nimesema wewe umesema William tano tena. Kamuren tano tena. Ndio nikaambia watu wewe ni ghost account. Na wewe unatetea Bonde kwa sababu unalishwanga na lazima uko na akaunti yako karibu 20 kwa hii eneo. Hata mimi I support Toto. Huyu ni nani za Gideon Longelekio. Asante sana. Toto woman rep ni Toto. Ai, Toto amefaulu jameni. Toto ameenda na hii kiti. Hawa mama wenye wako na mali yao, msiharibu pesa yenu, nimewaona. Msiharibu pesa yenu. Tunaenda kujaribu hii mtoto. Pengine anaweza kuja kuwa future governor huko future. Tuna start na yeye, aenda ajipange katika show kubwa Papa Mocky Live. Eh? Hata mimi support Toto. Thank you. Hey. Papa Mocky nitakufollow. Go and follow, kindly go and follow my YouTube. Ngaji sijatumia sana kwa sababu nikiendanga huko nakuanga lonely. Ama nikange tu ma clips huko. Inatoa hapa naenda kurusha huko. Yeah, Sylvia Talam is following. Kuna lady hapa ananisalimia ananiambia Chebet sijui Mahindi. Asante sana kwa kufuatilia Chebet Mahindi, asante sana. Baba Mocky live from South Sudan. Nadapal Toto hadi final. General Boss Kemboi, asante sana. Na Lomong, Lomong hapana. Huyu hata ametesa bwana yake sana. Lazima bwana yake amezoea tabu. Sasa bahati mbaya tunataka turudishe mapenzi yao. Unaona Lomong venye ni mrembo, alafu anafanya kebab kebab. Oh. Alafu anapita mbele akina Murkomen. Si hiyo jamaa anavumilia jameni. Katika show kubwa Eastern Central Africa, Papa Mocky Live. Thank you Christine Onyango kwa kufuatilia Papa Mocky. Kindly go and follow Papa Mocky. Subscribe kwa YouTube yangu. Nataka tu grow tu pole pole. Nitakuwa nikirusha ma clips hapa na tupa huko. Ile mzuri narusha huko. Sylvia looks a sharp young leader. I wish her well. Thank you Nelly.
Thank you. Thank you, thank you. Hiyo mtoto anachota hiyo mama. I'm telling you for free. Hey. Nilienda na Hello Boy mara ya kwanza. Nikajua mtoto ni moto. Jana tena akakuwa huko huko chini. Ulisikia venye aliongea? Hii ni mtoto yenye amelelewa na amekaa na makorongo ile masowe huko. Yaani anajua kuishi and alikuwa student leader Nairobi University. So anaweza. Let's give her a chance. Tumpatie chance aende ajibambanie. Aende ajibambanie huko afufue watu wengine. Penye Chematia amefufua kina Lomeluk, amefufua kina Mama Chera, hata kama hawajafufuka unajua Chematia anachota Lemeluk na kama amechota yote. Wache aende afufue wengine venye Chematia amefufua wengine. Watu 50 wakipona, si hao 50 watakuwa wameokoa mahali ingine. Katika show kubwa, asanteni sana. Why are men interested in women rep affairs? Because wanatuomba pia sisi kura. Na iko katiba. Na nani alikwambia women rep kwa sababu ni women rep ati ni women affairs? Hiyo kitu ni ya kujaza a third gender rule so that wakifika parliament they all wana participate kwa kusukuma mambo kwa parliament. Si ati kwa sababu anaenda huko ataenda ongelea mambo tu ya mama peke yake, ataongelea hata vijana, ataongelea hata wazee. Wewe Lefty, wewe na kichwa yako mbaya, eh? Lefty Dennis, wewe kichwa yako ni mbaya sana. Watu, hii ni siasa. Na ukitaka mambo, hata Bible zamani wenye walikuwa wanahubiri kwa makanisa wengi, hakuna mwanamke alikuwa anaruhusiwa kuhubiri, but nowadays wanahubiri. Akili kichwani, mtu wangu. Hivyo ndio ulianza. Toto huko sio rahisi tuosha kama Jematia. Huyu anaenda pata bwana yake, huyu ni wewe amekuwa student leader Nairobi. Ha? Wewe unajua unaimba bore hapa. Wewe unataka kila mtu, wewe unataka governor ikuwe yako Tungo, senator ikuwe yako Gideon Moi. Kwanza wewe ulichapuka, ulistakiwa na ile mama ulikuwa na support kila siku. David Kipton, huyu David Kipton alikuwa na support mama anaitwa hii ya hospitali saa hii. Sijui anaitwa nani. Ati akatumia kampuni yake kufanyia kazi, akaoshwa. Jamaa kujaribu kulia, hiyo mama akamstaki. Na unajua alikuwa support yake mkubwa sana. Ile kampeni ile ilipita, alioshwa na hiyo mama. Hiyo mama aliambia nitakuweka ndani ndio hujaona. So Kipton, wewe wacha kunisumbua. Mimi nimesema, mimi nimeona Sylvia Toto anaweza. Leta yako hiyo bora yako. Mimi sina issue. Sylvia bado mdogo. Nani alikwambia ni mdogo? Mtu anaweza shika mimba unaita mdogo. Mtu anaongea kama mzee unaita mdogo. Wewe ni mwendawazimu. Mtu amekuwa university student leader unaita yeye mdogo. Na nikuulize, ni generation gani wako wengi sahi? Si ni hawa Gen Z ni wengi na hii ingine ya juu millennials kiasi. Na hii ya chini alpha. Si hao ndio watakuwa wengi hiyo wakati? So ni nani interest ya nani ilikuwa kata duko na parliament? Wewe wache hii mambo yako. This is the reason why watu walikataa kunipatia mikura 2017 na kusema Moki ni mdogo. Na wakapatia Lemlem ambaye ni mdogo kwa mimi. Shindwe katika jina la Yesu. Sylvia bado mdogo. Ah, achana Carol. In fact, wacha nikwambie leo. Siku ile utajaribu kukom. Hebu fanya hivi, rafiki yangu Cornels Warwa. Fanya hivi. Leo usiku nitaweka video ya Toto. Then you comment, uandike ni kama mtoto anaweza. Usipopigiwa simu na Carol uniulize. Atakuuliza, kwani uko mrengo gani tena? Imagine anapigia watu na kusema, kwani umeniwacha tena? Katika show kubwa Papa Mocky Live, asanteni sana kwa kufuatilia show yangu. I love you all. Subscribe kwa YouTube Mocky Mockiz kama hii tu. Mockiz Mockiz. Then kwa hii Facebook hebu type tu ile, andika Papa Mocky, Mocky. Andika tu Papa Mocky Live utanipata huko. Hakuna kitu kama hiyo ati mtoto ni mdogo. Maajabu. Na mtu ana sasa, mtu amemaliza university, mtu anaongea vitu mature, unaita mtoto mtoto. Usiangalie wembamba wa reli bwana, gari moshi hupita. Asante.